Kila mmoja kwa namna ambavyo anaitazama Yanga anatengeneza taswira ya ubingwa kwa klabu ya Yanga kwa sababu ya namna ambavyo amekuwa na kikosi bora, lakini pia amekuwa na mwendelezo wa kupata matokeo. Jana wakati tunazungumza mchezo huu, binafsi nilikuwa naona utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa Yanga, lakini si mimi peke yangu, nafikiri watu wengi ambao wanafuatilia mchezo wa mpira wa miguu wangekuwa wanaona taswira ya ugumu wa mchezo huu, hasa ukiangalia kwa namna ambavyo Geita ilikuwa imejiimarisha hapa katikati. Na ndio maana utaona hata goli ambalo limefungwa mapema zaidi, lakini pia ukiangalia kwa namna ambavyo goli limefungwa, manake ni uhodari tu wa mshambuliaji ambaye ameweza kutumia nafasi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo binafsi nafikiri bado siwezi kusema kwamba tunakwenda kumpata bingwa mpya wa ligi, lakini kwa namna ambavyo Yanga anakwenda, namna ambavyo wanapata matokeo hata kwenye timu ambazo unafikiri pengine wanaweza wakasimama na kuweza kupata hata sare mbele ya Yanga, lakini Yanga anapata matokeo, tafsiri yake ni kwamba unamuona kwenda kuchukua ubingwa msimu huu, licha ya kwamba bado michezo iko mingi, lakini bado unaona Yanga ambayo ina performance kubwa, wachezaji wengi ambao wako ndani ya Yanga, kila mmoja ana hamu ya kuondoa kile ambacho kimsingi kimekuwepo muda mrefu. Maana yake ni kuitaka Yanga iweze kuchukua ubingwa kama vile ambavyo tunaona namna ambavyo wanapata matokeo. Na kwa namna ambavyo trend inakwenda ya Yanga, binafsi naona mawazo ya ubingwa kwa Yanga yanakuwa makubwa zaidi kwa namna ambavyo wamekuwa wamecheza, kwa sababu timu ambayo Yanga ulikuwa unatarajia inaweza ikapata matokeo tofauti na ushindi ni Geita. Na umeona Geita kwa namna ambavyo wameweza kupoteza mbele ya Yanga. Timu nyingine ni Tanzania Prisons, lakini umeona msimu huu bado umekuwa mgumu mbele ya Yanga. Kwa hiyo binafsi nafikiri bado ushindani upo, lakini unaiona Yanga ambayo ina asilimia ya kwenda kupata matokeo, kwa maana kwenda kuchukua ubingwa msimu huu.
Sawa, sasa kama ndio mwelekeo huo, na of course Young Africans pamoja na Simba Sports Club ndio zinatajwa huenda zikawa kwenye kinyang'anyiro hicho. Naona Azam kidogo matokeo yake ambayo yamekuwa si mazuri. Turejea kwa Simba ambao ni kama gari limewaka, licha kwa baadhi ya wachezaji ni kama vile bado hawajakaa sawa. Simba wana kwa hizi mechi ambazo zimebaki wanaweza kuwa na assurance ya kwamba wanaweza walau wakawa na uwiano mzuri wa kushinda mechi hizo zilizosalia ukilinganisha na nyuma.
Ya ukiangalia performance ya Simba unaweza ukasema goli limewaka, gari limewaka kwa namna ambavyo wameweza kupata matokeo ya mabao katika mechi za karibuni. Lakini si kwa maana ya kwamba Simba gari lao lilikuwa haliwaki. Gari la Simba lilikuwa limewaka tangu msimu umeanza. Lakini timu huwa inakuwa na mapungufu baadhi ya maeneo. Kwenye kikosi cha Simba, sehemu pekee ambayo ilikuwa na mapungufu makubwa ni katika eneo la ufungaji. Kwa maana ya kwamba eneo la ushambuliaji. Wachezaji ambao walikuwa wana majukumu ya kufunga, kwa maana Meddie Kagere, Chris Mugalu pamoja na John Raphael Bocco, hawafanyi majukumu yao. Yaani lile jukumu lao la msingi la wao kufunga mabao limekuwa halionekani, na badala yake tunaona washambuliaji viungo ndo wanakuwa sehemu ya kufunga. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba Simba walikuwa wana shida katika eneo la kufunga. Sasa hivi unaona wana gain momentum, si kwa maana wafungaji wanafunga, lakini wale ambao wanafanya kazi nyingine ndani ya uwanja wanakuwa sehemu ya wafungaji. Lakini bado alitoa tafsiri ya moja kwa moja kwa namna ambavyo Simba wanacheza, kwa sababu ujaribu kuangalia hata mchezo wa mwisho, kwa maana mchezo ambao walipata ushindi dhidi ya Biashara United, walionekana kucheza vizuri katika maeneo yote, lakini eneo la mwisho lilikuwa lina shida, kwa maana eneo la kufunga. Lakini si kufunga tu peke yake kwa maana ya kutia mpira kwenye kamba. Angalia hata wakipata penalty bado imekuwa shida, na si shida kwa mchezo mmoja, takriban michezo minne. Penalty John Raphael Bocco anakosa, penalty Lali Bwali anakosa, penalty Meddie Kagere anakosa, na si zaidi, si chini ya mbili. Kwa tafsiri hii ni kwamba bado kuna shida katika eneo hilo, na kama una shida katika eneo la kushambulia, tafsiri yake ni kwamba obviously kutakuwa pia na shida kwenye mazingira ya kujihakikishia unakwenda kuchukua ubingwa, kwa sababu ili uwe bingwa ni lazima uwe na wastani mzuri wa kufunga mabao, wa kushinda kila mechi. Na kwa namna ambavyo sasa hivi Simba wana utofauti na Yanga, utofauti wao haupo kwenye pointi peke yake, Utofauti wa Yanga na Simba pia unapatikana kwenye idadi ya magoli. Simba wameconcede magoli mengi, wamefunga magoli mengi zaidi ukilinganisha na Yanga wamefunga magoli machache. Kwa hiyo inawezekana tukaenda mwisho wa msimu Simba wanaweza wakaondoa ili gap la alama 8 ama alama 11 ambazo zimetengenezwa hii leo, lakini mwisho wa siku tukaangalia kwenye difference kwa maana ya magoli ya kufungwa na kushinda, ukaona Simba bado wako nyuma zaidi. Kwa hiyo bado wana safari ndefu ya kuweza kuhakikisha kwanza wanaondoa gepu la alama 8, lakini pili kuondoa gepu la magoli ya kufunga na kufungwa ili kujitengenezea nafasi nzuri. Jambo ambalo kwa ligi yetu unaliona litakuwa gumu sana. Wakati mwingine unaweza ukachukulia historia ya kusema kwamba pengine kwa sababu ligi za wenzetu kuna hayo mazingira, ama historia inasema Simba msimu uliopita pengine alikuwa na mazingira kama haya lakini akaweza kuvuka. Lakini kwa msimu huu unaona ni safari ngumu sana kwa Simba kujihakikishia kile ambacho pengine alikifanya msimu uliopita anaweza akifanya na msimu huu pia.